One jinsi serikali inavyofanya kazi. Kuhusu kata yetu sasa, nataka niwape takwimu ndani ya mwaka mmoja kata yetu ya Ukwama. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya huu mwaka toka nimekuwa mbunge, kata ya Ukwama imepokea milioni 700 za maendeleo. Tena ni milioni 700 na zaidi. Tumepeleka sekondari ya Ukwama milioni 53 kwa ajili ya madarasa na ofisi ziko pale. Shule ya msingi Ukwama. Tumepeleka shule ya Makete Girls milioni 400 kwa ajili ya kujenga maabara ya kisasa ambayo nyewe mngeweza kuchanga, wangesema mwachangishe. Mama Samia akasema hapana, milioni 400 ziende wapi? Makete Girls zikajenge maabara. Ameleta milioni 50 kwa ajili ya zahanati wapi? Masisiwe. Tuko pamoja? Milioni 50 wapi? Masisiwe. Kaleta milioni 46 kwa ajili ya vikundi vya kina mama na vijana na wazee. Kaleta milioni 12,500,000 kwa ajili ya Ihanga kule. Na bado fedha zingine ziko njiani zinaweza zikafika muda wote. Na milioni 120 kwa ajili ya Utweve mradi wa maji, nimetoka kuwapelekea saizi. Milioni 120 mradi wa maji Utweve na usaidie na Makete Girls kwa sababu watoto wetu hawana maji. Kwa hiyo Ukwama imelamba milioni 700 dakika hii na bado tunaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga kata yetu. Masisiwe tuko pamoja? Kwa hiyo nilikuja kuleta mrejesho wa haya ambayo tulikubaliana wakati nimekuja kushukuru, na leo nimekuja kuchukua changamoto zingine niende nazo. Kwa sababu mimi bungeni ninavyosimama sisimami kwa akili yangu, ninasimama kwa mawazo ya wana Makete, wana Masisiwe, wana Ukwama. Wao ndo wananipa mbunge kafanye hiki, kafanye hiki, na mimi nakichambua naenda kukifanya. Mlinituma kama mbua mkasungire nditiswemire ndikibikendeke kanu sasa musunge tena ndikaswemi. Mungu awabariki sana. Natoa onyo, nimeleta milioni 50 kutoka kwenye serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama yetu anachapa kazi sana. Ameagiza milioni 50 ambazo nimezileta kwa ajili ya kumalizia zahanati ya Masisiwe. Yeyote atakayejaribu kudokoa, kwa kweli asitulaumu na kijiji asikilaumu, na mimi mbunge asifanye nini? Asilaumu. Tunaenda kuchukua hatua kali. Kamati ya manunuzi, kamati ya mapokezi, kamati ya ujenzi, simamieni milioni 50 zikamilishe vizuri. Sio tu lazima zote milioni 50 ziishe, kwa sababu ile zahanati imeenda, ile zahanati imefika hatua kubwa. Inaweza mkatumia milioni 30 au milioni 40, zingine mkatenga kusaidia kwanza kujenga nyumba ya mtumishi ili mkapunguza mzigo kwa wananchi. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo kamati ya manunuzi, mapokezi na kamati ya ujenzi, zingatieni hilo kwamba tukiwapa milioni 50 na nyie mnajiongeza hiyo 50 baadaye ndio ikasaidia wananchi wetu, tusiwachangishe kila siku. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki.